Kwa niaba ya mkurugenzi mkazi WWF Tanzania, tunayo heshima kubwa ya kuwa sehemu ya kampeni hii siku hii ya leo. Lakini pia tunaipongeza sana serikali kupitia mbeba maono Mheshimiwa Waziri Dr. Jafo kuja na hii kampeni. WWF Tanzania ni shirika la uhifadhi wa mazingira duniani, ofisi ya Tanzania, ambayo imekuwa ikifanya kazi hapa nchini kwa zaidi ya miaka 25 sasa, hasa katika maeneo ya misitu, wanyamapori, uhifadhi wa vyanzo vya maji, bahari, lakini pamoja na samaki. Na mdau wetu mkubwa kwa kweli ni serikali. Tunashirikiana na wadau wengine, lakini serikali ndiye mdau wetu mkubwa. Kwa takriban miaka 5 hivi tumekuwa tukifanya kazi pamoja na Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Ofisi ya Makamu wa Rais, TAMISEMI kuandaa mpango mkakati wa kuongoa maeneo yaliyoharibiwa hapa nchini ili tuweze kutimiza lengo la kitaifa la kuongoa au kurejesha uoto wa asili wa hekta milioni 5.2 ifikapo mwaka 2020. Na kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kutupa fursa hiyo kushirikiana nao. Lakini miaka 3 hivi iliyopita, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefika hapa Dodoma tukishirikiana na mdau wetu wa maendeleo Vodacom Tanzania Foundation ili kuunga mkono juhudi za serikali za kukijanisha Dodoma. Tumeotesha miti maeneo mbalimbali katika taasisi za serikali hapa nchini, tukiwa na TFS, tukiwa na jiji, tukiwa na ofisi ya makamu wa rais mazingira, lakini hasa kuanzisha bustani ya miti pale Medeli. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii ya leo inashabihiana kabisa na program tulionayo katika ofisi yetu. Program inaitwa Wahifadhi wa Misitu wa Baadaye. Katika programu hii tunafanya kazi na wanafunzi katika mashule hasa huko kusini mwa Tanzania, ambako tunawasaidia kutoa elimu ya uhifadhi wa misitu, lakini tunawasaidia kuanzisha vitalu vya miche ili miche hiyo waende kuitunza kwa kutumia elimu ile ambayo sisi tunawasaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nitamke kwamba WWF Tanzania itaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kampeni hii ya leo inakuwa yenye mafanikio.